Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana nilizungumza kwamba Jumatatu tutaanza madarasa kuhusiana na elimu za ndani kabisa za viumbe, namna wanafanya kazi na namna ya kuwatumia. Na sasa tuone tutaanza na wale viumbe ambao kwa ajili ya mali, mambo za mali na utajiri. Hao ndio ambao tutaanza nao inshallah. Na kwa njia nyepesi kabisa nataka nimzungumzie huyu kiumbe. Kuna watu wanamuita Maimuna, mashallah. Lakini ni khudam kwa lugha nyepesi, khudam ama mukhudumu. Mara nyingi huyu mhudumu wa kike na rohani wa kike ambaye mara nyingi anawaingia wanaume au mara zote naweza kusema huyu jini anakuwa kwa wanaume. Na wanaume wengi wanayo bahati, wengi, yani kati ya wanaume 1000 tunaweza tukachukua wanaume 700 au 800 wanao bahati ya kuwa na huyu kiumbe. Sasa ukishakuwa na huyu kiumbe tayari una guarantee au una uhakika wa kufanikiwa utajiri kwa kupitia haya majini, unakuwa na uhakika tayari wa asilimia 80, point 80 tayari unazo. Tabakia point 30 ili uweze kufanikisha jambo lako. Lakini sasa huyu kiumbe mara nyingi ana madhara. Ana madhara kwa sababu ni khudamu. Makhudamu wengi, hakuna khudamu mara nyingi, niseme tu makhudamu waliokuwa wengi wao, makhudamu waliokuwa wengi wao hawanaga salama, kwa sababu kitendo cha kukaa tu kwenye mwili wako tayari hana salama, kwa sababu makhudamu Allah ametengeneza mfumo wao Mwenyezi Mungu, hawa majini si kukaa kwenye miili ya watu, bali Allah ashawatengeneza viumbe special ambao ni maruhani. Hawa wanaweza kukaa kwenye mwili wako bila shida yote. Na ndio maana kuna watu hata hawawahisi, anakuja kuwahisi miaka ya baadaye na time imeshakwenda. Sasa tofauti na hawa makhudamu, wanapokuwa kwenye mwili wa mtu lazima kuna mambo mawili watakalokusaidia kwa jambo lolote, lazima na wao wanahitaji kitu. Ndio maana tunasema hakuna msaada wa bure au hakuna msaada usiokuwa na malengo. Mtu anakupatia pesa zake, labda anakutaka kimapenzi, au anakupatia pesa zake na wewe unamnufaisha kwa kiasi fulani. Wanasema imani kutiana, anakutia imani kwa pesa, wewe unamtia imani kwa vitu vingine. Hii ni kawaida na ndo kanuni ya maisha ilivyo, wala haishtushi wala haishangazi. Sasa hata khudamu ambaye utamnunua au utamtengeneza kwa ajili ya kukusaidia katika masala yako ya tiba, lazima mtakubaliana malipo. Haiza wewe, mimi nitakuwa nakulipa labda sijui maubani, nitakuwa nakuchinjia, hayo ndio malipo. Lakini tulipane tutakavyolipana, tulipane mang'ombe, tulipane mbuzi, dhahabu na vitu vingine vya thamani ambavyo wakivihitajia. Lakini hakuna kitu chenye thamani, ndugu zangu, tuambiane tu ukweli. Mali ni kitu chenye thamani, mali yoyote ile ambayo au ni kitu chochote ambacho kitakupelekea kupata pesa, hata iwe dhahabu itakupelekea kupata, hata iwe ni umaarufu pia ni mali, kwa sababu umaarufu baadaye utakupelekea kupata pesa. Kipaji baadaye kitakupelekea kupata pesa. Elimu upate kupitia majini baadaye itakusaidia kupata pesa. Manake tunasema mali au hizi sosi za fedha ni kitu ambacho kila mtu anakihitajia na ni muhimu. Na kitu ambacho muhimu kila mtu anakihitajia hakiwezi kuwa ti simple, lazima kiwe ghali. Yaani lazima kiwe ghali, huwezi ukakipata kienyeji. Na ndio maana siku zote watu ambao watapata mali kupitia hizi njia wanakuwa wako wasiri na huwezi ukajua njia zao kienyeji. Na wewe kama ukiwaona utaona kama ni wenye moyo teketeke, kama ni watu dhaifu, kumbe wale ni zaidi ya jiwe. Tena inabidi ukimbie, ukiona amekaa kimya umkimbie haraka sana. Mali zina siri. Mfano, tuendelee kumtaja huyu kiumbe. Kiumbe huyu Ikithibitika kwa vipimo kwamba uko naye, kiumbe huyu huwa anataka vitu viwili ama vitatu katika mambo ambayo nitakayoyataja, viwili au vitatu. Kitu cha kwanza na ndo kitu kikubwa niwaambieni, anaishi ndo kimbeba mambo yote haya mawili. Kitu cha kwanza, mara nyingi nakuwa huyu kiumbe utakapomfungua, wanamuita Maimuna wao, asema wewe upate pesa kirahisi rahisi hivi hivi, eti kisa una majini umfungue. Hakuna. Na yeye kuna vitu vyake anavitaka. Jini huyu anaweza akakutegeshea ikawa wewe kazi yako ni kulala na wanawake, mfano ukilala nao, yeye atakutegeshea kwa elimu yake ambayo Allah kamjalia, wawe ni karibia na zile siku zao zile za hedhi, zile za hedhi, zile siku zao za hatari, manake watashika mimba, alafu zile mimba zitakuwa zinaporomoka. Zikiporomoka yeye ndo anakuwa anafanyaje? Anapata msosi pale, anakula. Kwa kila mimba ikiporomoka, natoa hizo siri mzelewe, kila mimba ikiporomoka, we mambo yako yanakuwa shwari, mambo yako. Na hizi tuziseme wazi tu, nadhani kwa elimu zaidi tutakuja kuzungumzia kwenye magrupu ambayo yapo, lakini kwa uchache ni hivi, nadhani ieleweke hivyo. Hii pia ni njia ambayo anaweza kuwa akitumia. Hasa waweza shtuka kwamba mimi hichi kitu siwezi. Ndio tukasema kwanza pesa haiendani na roho nyepesi au utajiri haiendani na roho ya loporopo, inataka siri, kujificha kimafanikio na masuala mengine kama hayo. Ukiwa na roho nyepesi, nenda wapi, uko kanisani kaombewe na kwingineko, inshallah huenda Allah atafungua. Lakini kama wataka mali kupitia njia za viumbe, hautaki kuwa na moyo mwepesi. Yaani tuseme tu ukweli na wala tusifichane fichane. Kama una moyo mwepesi, lizika na hiyo 100 200 unapata kununua mchicha, alhamdulillah, ya kununua nyama mara moja kwa wiki, mara mbili kwa siku nabadilisha, alhamdulillah. Ukitaka makubwa, na ndio maana hakuna watu wenye roho mbaya kama watu wenye hela, kama watu waliofanikiwa. Saa nyingine wanawafanyia ukatili hata ndugu zao, kwa sababu mtu kama unajua kwamba mambo kama haya wewe unayafanya, wewe hutaki watoto, yanakutokea, alafu mtu tu anakuja anasema eti yule anipaji hela. He, hakupaji hela, unajua anakozipata, unajua anapita njia gani. Kwa hiyo ndio maana nasema ukiona mtu ana hela alafu yuwasaidie tena kutoa hela, mshukuru sana Mungu, muombe dua, kwa sababu kama amezipata kwa njia ya shida bado anasaidia, ni ana imani. Lakini wengi wanakuwa ni makatili na anaweza akamnyima hata mama yake mzazi hizo hela, kwa sababu anajua mwenyewe kama kweli huo moto upo. Mimi naitakidi upo alhabibi, na wallahi billahi fi tauhidillah, na aitakidi moto upo, pepo ipo, tutafufuliwa na kiama kipo. Hasa wenyewe kama anaitakidi moto huko, akaungue kwa haki. Kwa hiyo anaona bora nilichokichuma nikakipata ni kile mwenyewe. Hiyo njia pia ni njia mojawapo, lakini ziko njia nyingine za kimapenzi. Wewe ukifanya mapenzi na jini, pana njia za ndoa, ufunge ndoa na jini, na haya yote na asali zake na yana faida zake. Ayaza billah, ziko faida zake, ziko hasara zake. Sasa haitakiwi watu kukurupuka, lazima usome hizi elimu, ushikane na wenye nazo, na sio akwambie kwa kikao kimoja, kwa jelsa moja. Kaa nao wasome, na lazima wakupe mitihani mbalimbali kukutikisa. Je, una hasira? Je, ukoje? Unakaba? Lakini wallahi hivyo yani.